Mapema leo asubuhi Young Africans wameutembelea uwanja wa KMC Complex kama kwenda kusafisha hivi, wanasema wameenda kusafisha. Shida ni nini kitendo cha Young Africans kuhama uwanja? Inawezekana ni kutokana na haya matokeo walioipata katika michezo miwili waliocheza. Rashid Hamis.
Kanuni inawapa nafasi ya kuweza kuchagua viwanja ambavyo wanaweza kuvitumia kwa msimu. Kwa hiyo mimi sioni shida kubwa wao kutangaza kuhama uwanja wa Chamazi Complex na kutafuta uwanja ambao wao wanaona wanaweza kuutumia, sio?
Ndio.
Simba ishawahi kubadilika uwanja zaidi ya viwanja vingapi? Ishatumia Sheikh Amri Abeid, akaenda Morogoro, akatumia Chamazi msimu huo mmoja.
Yes.
CCM Kirumba.
Sisi Mkirumba, unaelewa. Kwa hiyo mimi sijaona shida kubwa taarifa ya Young Africans kuhama Chamazi kutafuta uwanja mwingine kuutumia. Mimi sioni kama ni issue sana, kwa sababu as long as kanuni zinawapa nafasi ya kufanya hivyo, sijaona shida kubwa.
Yes.
Hayo ambayo yanazungumzwa kuhusiana na matokeo na nini na nini ni mihemko tu ya kawaida, kwamba unaweza ukapata matokeo mazuri, ukapata matokeo mabaya, na always iko hivyo. Unajua timu kubwa yoyote duniani ikipoteza watu huwa wanafurahi, unanielewa eh?
Mashabiki wa timu pinzani.
Timu kubwa yoyote ikipoteza kaka, watu huwa wanafurahi kwa sababu
Kuna wale watu ambao wenye timu yao.
Wenye timu yao watasikitika,
wenye timu yenyewe watasikitika, lakini watu wengi huwa
Yes.
the rest watakuwa wanafurahi.
wanafurahi. Na ndio maana ukiona Madrid akipoteza watu wengi wanafurahi, ukiona si Manchester United akipoteza watu wanafurahi, ukiona Liverpool anapoteza watu wanafurahi, unanielewa?
Yes.
Hata kama wahusiani na timu moja kwa moja, ni kwamba kinachowakera zaidi ni kuiona hiyo timu inashinda sana, inafanikiwa sana, na inafika mahala mashabiki wanaenda kupeleka kiburi au jeuri ambayo watu wengi inakuwa inawakera, sio? Kwa hiyo siku ya kupoteza watu wanakuwa wanaenjoy, sio?
Na
Kwa hiyo ni sababu ambazo kwangu mimi sio sababu za msingi sana kama Yanga wanahama kwa sababu ya matokeo, lakini na sioni kama ni sababu yenye mashiko kwa kiwango hicho kwamba kuna siku moja Tanzania Prison waliwahi kutoa hiyo statement kwamba eti tu wanahama Sokoine wanahamia Sumbawanga kwa sababu hawaoni kama wana bahati na uwanja wa Sokoine.
Nelson Mandela. Nelson Mandela. Sokoine.
Kwangu ilikuwa ni sababu ambayo ni nyepesi sana, na mwisho wa siku walirejea tena Sokoine. So hata Young Africans kama leo wewe unaamini, mimi siamini kwenye matokeo. Mimi naamini kutokana na wana nafasi ya kikanuni ya kuweza kuhama na kuchagua uwanja katika msimu.
Ya kuchagua uwanja.
Unaelewa? Hii mimi naamini hivyo.
Okay.
Lakini siamini eti Yanga wanashawishika kwa sababu ya matokeo, kwa sababu naamini iko siku watarudi tena Chamazi. Utakuja kuzungumza nini tena kama wewe unaamini wamepoteza matokeo? Na wakirudi wakifungwa, wataendelea kubaki au watacheza? Kwa hiyo Chamazi wao watacheza. So mimi ninachoamini kitu pekee ambacho Young Africans kimewafanya kutoka Chamazi kwenda KMC ni tafsiri tu ya kanuni ya msimu ambayo bodi ya ligi imewapa hiyo nafasi. That's it.